Halo?
Halo mama.
Hivi cha usiku, kwani unanisumbua we mtoto?
Jamani mama, nimekusumbua kivipi?
Mbona umeondoka nyumbani bila kuaga? Yaani nimekutafuta kila sehemu bila mafanikio. Huwezi amini, nimekutafuta hadi kwenye vituo vyote vya polisi.
Pole mama, mimi nipo hospitali.
Unafanya nini hospitali?
Yaani mama, ilibaki kidogo tu ungesikia mwanao sipo tena duniani.
Kwa nini unasema hivyo mwanangu?
Juzi nilienda kutoa mimba kwa yule daktari ambaye huwa ananisaidia siku zote. Mambo yalivyoharibika akanikimbia na kuniacha peke yangu. Yaani singekuwa Samaria wema kunileta hospitali, sijui hata ingekuwaje.
Pole sana mwanangu.
Asante mama, nimeshapoa.
Lakini mwanangu, si nilikuambia uachane na hayo mambo ya kubeba mimba na kutoa hovyo?
Nimekoma mama, kwa kilichonikuta juzi sidhani kama nitarudia tena.
Mimi wala siamini maneno yako. Hebu ngoja nimwite mchungaji akuombee. Huenda labda una pepo la kubeba na kutoa mimba hovyo.
Sawa mama.
Hebu nitumie location ya hospitali uliyopo. Nimtumie mchungaji aje akuombee, wakati mimi najiandaa kuja kukuona.
Sawa mama, nakutumia sasa hivi.
Halo,
Halo mchungaji, uko wapi?
nipo njiani naelekea nyumbani.
Kuna location nimekutumia hapo. Naomba uende ukamwombee mwanangu cha usiku, yupo hospitali.
Ana shida gani?
Nahisi ana pepo la kubeba mimba na kutoa. Nilikuwa nataka umuombee hilo pepo limwachie.
Kwani hadi sasa ametoa mimba ngapi?
Hadi sasa kabeba na kutoa mimba 12.
Du, inaonekana hilo pepo ni kali sana. Hebu ngoja niende nikalishughulikie sasa hivi.
Sawa baba, nitakushukuru sana.
Sawa mama angu. Unaendeleaje cha usiku?
Sasa hivi namshukuru Mungu ninaendelea vizuri.
Mama yako ameniambia una changamoto ya kubeba mimba na kuzitoa, na hadi sasa umeshatoa mimba 12. Eti ni kweli?
Ni kweli mchungaji.
Kama ni kweli, basi wewe mtoto utakuwa wa moto sana. Hebu kwanza nipe namba zako.
Mama si amesema unakuja kuniombea, sasa unaniomba namba zangu za nini?
Nataka niingie kwenye mahusiano na wewe ili nithibitishe kama kweli una pepo la kubeba na kutoa mimba.